Zaba.
Salama.
Uko poa kabisa.
Mimi niko poa kama naona.
Mambo mengine yanasemaje?
Ah,
Za siku nyingi.
safi.
Maana ni miaka. Au wanasemaje?
Hivi nani ile TV ya zamani ile ya Chogo ile ipo wapi?
Ipo huko ndani.
Umeiweka. Kwa sasa hivi mwenyewe una flat hapo umeiweka. Ah, si haba. Basi mwenzako nikajuaje? Pale mlangoni pale tutapokelewa na mtoto.
Kaka nawe.
Karibuni ni akina nani? Na mimi babako mdogo.
Mimi ni shangazi yako. Wewe
Kitu cheusi kinatupokea.
kimya. Kimya umekaa ndani utafikiri wewe naishi mazombi humu.
Nikasema labda ngoja nivumilie. Ngoja tuvumilie.
Kumbe kuna mtu.
Tukifika pale labda tutaona kikopo hapa kidogo kuna ndimu, hapa kuna udongo, kuna sijui yaani mkaa, ndio vitu vyetu vya Kiswahili hivyo eh.
Au labda taambiwa kalala.
Kuna kopo la mchanga pale. Poa. Ni labda nijue udugu wangu hapa tayari hapa.
Au ni au
Mwezi kadhaa hapa tunaitwa majina na sisi tunatukuzwa. Hamna chochote, yupo tuna lomba zake sasa.
kwanza kaka kwa mafikiri yangu mimi hapa, mimi nifikiria ningefika nitaambiwa bani kama hatujapokelewa na mtoto. Tukiulizia vipi? Shangazi yako kalala. Mwanao kalala.
Lakini labda yupo ndani.
Wifi. Ndani kuna mtu au ndio uko wewe mwenyewe na jumba?
Nipo mwenyewe.
Wifi, una aibu kabisa, nimechonga domo nipo mwenyewe tu.
Hauna tofauti na mchawi. Kwa sababu jumba lote hili, uone hata uoga mwenyewe kukaa peke yako. Yaani mwenyewe umekaa hapo unaangalia TV, Mambo yamebadilika sasa hivi. Tunaona TV imebadilika sasa hivi, hiyo ile ya zamani umeiweka ndani.
Kaka.
Kumbe kwa kuna mtoto humo ndani.
We kaka. We kaka. Mimi kama kuangalia TV yenyewe simu, maana alivyojibu kwa urahisi. Niko mwenyewe.
Roho mbaya. Unajua roho mbaya zikizidi.
Yaani hata mshipa wa haibu hujamnyanyuka msichana. Niko mwenyewe. Niko wewe mzima.
Tangu kipindi kile nyumba inajengwa.
Kwanza ilikuwa hata sijui mwaka gani. Kwanza
Madirisha nini, nyumba imeisha lakini mtoto humu ndani hakuna. Hilo ndilo jibu. Hapo mwendo wa vipandikizi hapo. Haya ni pa yeye tu. Angalia mtoto.
we wifi.
Angalia.
Wifi.
Shemeji yako na mpaka na unanitamanisha mimi.
Sasa ndapi? Aendapi?
Mtu kama mgonjwa wa ukimwi ananipa wewe tu kwa dozi. Kumbe pitu.
Kumbe dozi zinanepesha. Kama sio bedroom.
Yaani watoto wa sasa hivi, watoto wa sasa hivi kujipiga vipandikizi hapa.
Na vinaitwaje sio vijiti? Nachanganya.
Mwendo wa pituu tu.
Ni humu tu utasema jirani tu.
Hapo wenyewe nakwambia kabisa.
Kwako.
Hapa kumzalia mtasikia kwa jirani tu.
Kwangu.
Wazee wanaitwa huko. Baba leo kirudi niletee pipi.
Niletee chama.
Udugu wetu hapa kaunguka, kaumia hapa.
Kapigwa.
Hapa tumepoteza ile mahali ile.
Tena kapigwa riziki. Kaka umeua.
Kwa mtu jumba hili liangalie. Hii si hekalu hili.
Hebu tafute vyumba vya wageni sasa hivi. Tunakaa kwa njia.
Huko tunaingia chumba chochote sasa. Na yaani kama hivyo vyumba vyenu huko, wewe vyumba ngoja moja, mbili, mbili, sijui vingapi hivi.
1, 2, 3, 4.
Sasa hivi vyumba vyote hivi. Wewe utapangaje?
Habari za sasa. Shemeji, naomba usiniongopee. Najua kila kitu unacholia. Alafu tambua wale ni ndugu. Kaa chini na kumsikiliza mume. Usilie. Sawa? Mimi nisingependa kukuona unalia kila siku. Msikilize Sultani. Usisikilize maneno yote ya ndugu. Huwa ndugu anavuruga kabisa amani yako. Tambua, usikae kulia sana. Muombe Mungu. Kwani ni mtoto ni majaliwa. Hawapangi wao. Mtoto anapangwa na Mungu. Kwa hiyo nakuomba sana shemeji yangu usilie. Kaa chini na Bwana Sultani muyamalize. Usipende kuyasikiliza ndugu. Mimi ninaondoka, naenda katika pilika zangu. Lakini nisingependa sana nirudi hapa afu nikukutana leo. Muamini Mungu.
Nitakupatia hitaji lako. Sawa shemeji? Kuwa na amani, usipende kulia, sawa? Yote ni mipango ya Mungu.
Vipi? Kuna shida gani?
Nipo sawa tu.
Uko sawa. Hakuna shida na tears, eh? Kuna shida na machozi mkeo? Hebu niambie ukweli tafadhali, mimi ndo mmeo.
Sema ni kichwa tu ndo kilikuwa kinaniuma.
Oh, kichwa. Umekunywa dawa?
Nishameza.
Paracetamol lakini si zipo?
Ndiyo, nimemeza.
Basi sawa mke wangu, sawa. Basi ngoja nikaongee na dogo, nitakuja tuongee.
Sawa.
Karibuni sana ndugu zangu.
Sisi tunashukuru bwana tushafika.
Vipi mama naye?
Mama jambo na kusalimia na wale majirani pale kusalimia.
Wakina Mkwama pale.
Hao hao.
Aisee, nimewakumbuka sana muda mrefu sana. Chefu. Vipi shamba? Mahindi nafikiri sasa hivi atakuwa yanaanza anza kutoa mbele mbele sasa.
Kuna yule mzee Mbonde ambayo tumepakana naye shamba.
Mzee Mbonde, mzee Mbonde Kibuyu.
Mzee Mbonde. Bwana mzee Mbonde alilima shamba lake. Akachoma moto. Ule moto ukaja ukaruka katika shamba letu, mahindi yote yameungua.
Sasa hajahusika katika kulipa, kwa nini asilipe sasa?
Mama jirani yangu huyo, jamani, haya mambo acha tumalizane nyumbani basi.
Mambo ya kawaida.
Sasa tutaifanyaje tena?
Mbaki huruma naye bwana anakosea. Mama ndicho anachokiharibu hicho. Yaani mama yani huruma kauweka mbele. Yaani anasahau kabisa maneno ya vijana kwamba huruma sio malezi.
Sasa mimi nilivyoiona tu ile hali ile nikamwambia dada, hapa kinachokuja mbele hapa njaa.
Ni kweli, ni kweli.
Na hii njaa itatuua. Sasa cha kufanya twende Dar.
Mkamua mmoja mje huku kwa kae ndio.
Sio mchezo. Tena kaka huwezi kuamini. Kutoka Mbeya kwa mguu mpaka Dar es Salaam.
Hapo bwana, Chevu hapo umeniongo. Chevu hapo umeniongopea. Chevu hapo umeniongopea ndugu yangu. We Mbeya na mguu mpaka huko.
Mbeya kwa yaani tulikuwa nilichokuwa nakifanya, umeelewa?
Ndio.
Uzuri dada huyo ana kiti.
Basi karibuni.
Asante, sasa karibia hapa. Karibia hapa.
Hivi yule nani huyu?
Bwana kaka, mimi kuna kitu nimekisikia.
Ndio.
Nimesikia familia wakimzungumzia shemeji vibaya, maneno mabaya sana. Kuna vitu nimevisikia na masikio yangu. Nimesikia familia ikimsema shemeji inamsakama, inataka mtoto.
Wakina Tabu?
Na Chevu. Yaani wameshika namba moja sana.
Kipindi namuongelea alikuwa namuongelea tu pembeni, afu mke wangu akasikia au amemuita na kumkabili moja kwa moja.
Yaani ni afadhali angeongelea pembeni. Wapo pale pale, shemeji kakaa hapa, kina Chevu kakaa hapa.
Wanampa maneno mazito
hivyo. Wanampa maneno mazito. Hauzai, wewe ni mgumba.
Hivi Utabu na Chevu na matatizo gani hawa? Ina maana wamekuja kuniharibia ndoa yangu au? Wajua ndugu ndivyo walivyo. Wanataka mwisho wa siku ufanye maamuzi mabaya wa kulaumu. Ila mimi nakuahidi ndugu yangu, nitalifanyia kazi.
Ndio kaka. Mimi naomba ulifanyia kazi kaka. Yaani kaka, kuja kwao imekuwa ni nyumba ambayo imekosa amani.
Nakuahidi ndugu yangu, mimi nitalifanyia kazi.
Yaani kuja kwao humu ndani ya sasa tumekosa amani. Nimejisikia vibaya sana.
Kaka. Yaani katika pita pita zangu huko nje huko, nimemsikia yule nani yule tunaikaga naye hapa, yule rafiki yake kaka yule atoka naye kijijini kule, yule nani huyo huyo kaka yule pale.
Huyu nani huyu Haji?
Kumbe yani sisi tunapanga miplani hapa anatuharibia. Yaani yule hataki mimi nitashangaza, hataki watu wakupe ba mdogo, unaona? Unaona kaka? Sasa katika pita pita zangu nimemsikia anampangilia kaka, ni kila kitu tunachofanyaga mke wake humu ndani, kila tunacho yani kila kitu tunachonanilia yani hata sijui nisemeje.
Ngoja. Ina maana mipango yetu humu ndani, yani jinsi tunavyoisuka, kumbe yeye ndo anatuharibia.
Kwani nani? Huyo huyo.
Midfield najaribu kuchezesha huu mchezo, kupanga mipango, yeye anakuja anavuruga vuruga tu mu.
Ndio hivyo, yani ndio nimemkuta sasa, ndio anamwambia kila kitu, yani kila kitu anamwambia.
Unajua mimi huyu jamaa huyu mimi ananitia mashaka huyu. Yaani ananitia mashaka, waga najiuliza yupo upande wetu ama upande wenu? Yaani inamaanisha yupo kiumeni ama kikeni?
Mimi simuelewi.
Kwa sababu ni mtu ambaye haeleweki. Mtoto wa kiume hawezi kuwa vile.
Ndio.
Kwa sababu mtoto wa kiume unaweza ukaliona jambo, ukalishuhudia jambo, lakini ukakausha.
Afuka ukakausha, yani ukameza yani.
Huo ndio wanaume. Kwa sababu kuna issue zingine za jando huko. Huwezi ukazungumza zungumza. Si umeelewa?
Ndio, ehe.
Sasa yeye amekaa, sisi tunavipanga vitu vyetu.
Vipi?
Alafu sisi hatupo kwenye, hatuzungumzi kwa ubaya, tunazungumza kiwema. Kwa sababu kilio chetu mundani tunachotaka ni mtoto. Sasa kila siku tu wewe wenyewe tu. Utani bwana, kwa na tamara basi.
Usinicheke. Sasa kama umeficha nini kaka?
Umesikia?
Umeficha nini huko?
Kuwa na tamara.
Huko umeficha nini? Umeficha nini huko? Yaani maana tangu tumeongea mkono huko huko.
Nina jipu huku nyuma. Kama nitomboa jipu nyuma.
Hebu toa mkono kwanza.
Ha?
Toa mkono. Tugawane basi kama chakula kaka. Dunia soma nishuke. Kaka na za uchoyo.
Udugu umeshindwa kukaza.
Sasa brother.
Wewe, Haji. Haji, njoo.
Naam.
Wewe wakunisalimia mimi wakati unaenda kwako huko? Kwa hiyo wewe wakunisalimia mimi afu unaingia chumbani kwako, si ndivyo? Yaani unanitupia mimi salamu.
Mbona sikuelewi? Nimekusalimia naondoka unaniita, yaani haunielezei kitu ulichonitia. Sikuelewi brother.
Hivi mimi naomba nikuulize swali.
Niulize.
Humu ndani wanaume tupo wangapi?
Nafikiri unajua mwenyewe brother.
Sio unaonaje? Mimi nahitaji jibu kutoka kwako.
Kwa nini uulize hivyo? Na mimi nakuuliza umeonaje?
Sawa, labda nijibu mwenyewe. Wanaume tupo wengi sana humu ndani. Lakini wewe mbona tabia zako hazionyeshi kama za mwanaume?
Kwa nini?
Tabia zako kama za kike kike, yani hatukuelewi.
Unanivunjia heshima? Kwa nini unataka kunibadilisha mimi mtoto wa kike? Niambie basi kwa nini?
Hebu nisikilize, sawa? Mimi ndo nilokuita hapa. Usijifanye una mdomo sana kutaka kuzungumza maneno maneno hapa eh? Wewe mtoto wa kiume. Tena Mungu, tena mtoto wa kiume, tena una ndevu. Mtoto wa kiume ndevu, una ndevu lakini tabia zako za kike kike. Mbea umbea tu humu ndani, yani ueleweki. Tabia gani sasa hizo?
Nimeongea umbea gani brother? Nimeongea umbea gani?
Hivi wewe huyo unamtetea humu ndani ndugu yako?
Ni ndugu yangu.
Anakukuta wapi? Yaani ndugu huo upoje?
Huyu si ni shemeji yangu lakini.
Sasa kama ni shemeji yako, muda huu mimi hapa wa kuangalia TV.
Mimi muda huu ningekaa hapa naangalia TV.
Ulikuwa unataka uangalie nini?
Hapa tulitakiwa mimi nikae, mtoto kapita hapa kakimbia, huyu mwingine kafanya huku, mwingine nipo naye hapa nakalea katoto. Si umeelewa? Tunachotaka sisi ni watoto mundani. Yeye amekaa tu kazi kujaza choo, blaza kaleta nani? Kaleta gari juzi, kapakua choo pale. Kamaliza unga kiroba juzi tukamaliza. Sasa kazi yake ni kula kwenda kujisaidia, kula kwenda kujisaidia. Humu ndani tunataka watoto.
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikwambia.
Mtoto ni mpango wa Mungu, mwacheni mtu aishi na furaha yake jamani. Kila siku ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto, inachosha.
Kwani wewe umezaliwa na Mungu? Ah, kumbe mimi naongea na kisheta.
Unaongea na mtu mzima. Wewe ndio kisheta, mimi sikuelewi brother.
Mimi kisheta?
Eh.
Mimi kisheta?
Ndio. Naomba unielewe. Mwacheni mtu awe na amani yake. Kila siku ni mtu akulia tu, ni kulia tu. Kwa nini? Una watoto na unajikuta bingwa, si ndio brother? Umebarikiwa mtoto, unajikuta bingwa, si ndio? Usimdharau mtu ambaye hana mtoto. Sawa? Nenda Kariakoo kamnunue mtoto. Sio kila siku swala moja ni mtoto mtoto. Tumechoshwa na nimechoshwa sana na malalamiko yenu. Ila kwa kitu mnachokifanya Mungu hawezi kufumbia macho.
wewe bwana, acha ujinga. Hivi aibu anayopata ndugu yetu kila siku anaonekana yeye jogoo hapandi mtungi, jogoo hapandi mtungi.
Nenda Kariakoo kanunue mtoto.
Wewe kwako umeridhika.
Nenda Kariakoo kanunue mtoto.
Achana masuala ya Kariakoo, sisi humu ndani tunataka mtoto. La sivyo kuna dadeki. Wewe. Mtoto Kariakoo akija hapa dakika 2 tunamrudisha wewe. Unamweza mtoto Kariakoo wewe kisheta wewe? Mbona umekimbilia ndani wewe?
Nenda kanunue mtoto.
Sasa ndio nasemaje, kama unamtaka wewe huyo shemeji yako sema. Na kama shemeji yako atashindwa kumzalia, tunazaa na wewe. Hatuangalii ndugu sisi wao jamaa hapa. Wewe bwege nini wewe?
Wadogo zangu, nimepokea maagizo kutoka kwa shemeji yenu kwamba mna maongezi na mimi, na nikaona si vyema niondoke leo, nikaona ni postpone kila kitu na mimi nikuahirisha kila kitu ili nikae niwasikilize. Ndio bwana Chevu.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wanakijiji kunichangia nauli mpaka nimekuja hapa Dar. Mimi na ndugu yangu Tabu, ingawa njiani pia tumekutana na Tabu mpaka tunafika hapa. Kaka, sisi tumetumwa na mama.
Mama.
Mama ametutuma ikiwa kama sisi watoto wake, na kikubwa alichotutuma ametuambia kwanza kaangalieni maisha ya kaka yenu. Ingawa tunakumbuka mimi na Tabu wakati tuko watoto sana, hii nyumba ndo tunaanza kuitengeneza, tulikuwepo hapa kipindi hicho na chumba kimoja, mke huna. Lakini ulivyooa sasa tukarudi wapi?
Jijini.
Kwa bi mkubwa. Miaka yaani kadhaa imepita hapa mpaka sisi sasa hivi tuna ndevu, mimi na dadangu ana ndevu, kuna maeneo yake, lakini
Kaka.
leo na
Haya ndio.
sasa tumekuja hapa, mashallah, nyumba imekamilika, imekuwa kubwa, lakini mama yaani alichotaka kukijua kwa upande wake, ukoo umeongezeka ama upo vile vile? Anamaanisha kipindi ambacho wewe uko ndani ya ndoa yako, yaani tayari sasa hivi ana wajukuu watatu ama wanne Au watano kabisa.
Au tano.
Wewe mwenye kuzaa uzae kukumbusha neno tano.
Kwa mtambo msema.
Umeona kaka? Kwa tukasema mama hilo halina swala. Sisi tulienda tuliangalia hilo, pia majibu tutakujibu. Wengine kaka yenu bado yupo vile vile au kawa na roho mbaya? Upande huo kaka, roho mbaya wewe huna, bado upo vile vile. Roho yako iliyotokana kijijini ile kusaidia mpaka vilema kule, bado upo vile vile.
Ni jambo la kushukuru Mungu.
Ehe, na shemeji alituambia kwamba unatokaga hapo sio unaenda Kariakoo kazi yako kusaidia tu. Wanaojiweza pale Kariakoo. Wenzako wanajenga, wewe unashinda rangi nyumba hata kupaka rangi.
Lakini katika huo upande wa watoto vipi kaka hapo?
Chevu mdogo wangu, niseme kitu kimoja kwamba Mungu bado hajaweka wepesi wake. Mungu bado hajaweka shani yake, ila Mungu akiweka shani yake basi kila kitu kitakuwa sawa. Si kana kwamba mke wangu hapendi kuzaa ama hapendi watoto, anapenda sana tena sana, na hicho ndio kilio chake siku zote, ila bado Mungu hajambariki. Mungu akimbariki basi kila kitu kitakwenda sawa. Kwenu na amani ndugu zangu, mtaitwa tu, mtaitwa, huyu ataitwa shangazi na wewe utaitwa baba mdogo, msijali.
Nakumbuka historia ya mama anasema mimi nimekutana na baba yenu, sawa, katika ndoa ndani ya mwezi mmoja akapata mimba yako wewe. Sasa huyu kamaliza miaka 3 si miaka 4 sasa hivi.
Ndio maana nikasemaje,
Mitano kaa sio sita.
Sasa hakusema bako wewe unamlisha kitu mtoto wa watu au si unaweka vijiti sindano kaka acha wewe uzazi wa mpango hata mtoto mmoja wewe uzazi wa mpango wapi na wapi?
yule bwana ali tu aliweka vijiti.
Tayari limbwata hili.
Ile pale ni shughuli ya Mungu.
Hili limbwata. Si unaona tunaongea vitu vya kweli anamtetea mkewe.
Huu ni mpango wa Mungu.
Hakuna mpango wa Mungu kaka, hakuna mpango wa Mungu. Fanya mpango uwe na mtoto, hiyo ndio heshima.
Sasa Chevu, hapo utakuwa unaharibu, utakuwa unanikosea. Huo ni mpango wa Mungu mdogo wangu. Huwezi kumsaidia Mungu kazi yake. Yaani ukiongea mambo hayo anajisikia vibaya yeye.
Azae sasa. Azae. Na hata nazungumza na mimi.
Wewe taratibu basi.
Kwamba wewe hutaki kuitwa shangazi. Tunaona mgumba mwenzio.
Hivi mke wangu, hivi nikuelewe nini? Ikiwa unanyanyaswa na ndugu zangu, unasemwa na ndugu zangu kuhusu uzao, lakini kuniambia mimi hautaki, nikuelewe vipi?
Aliyekwambia mimi nagombezwa na ndugu zako ni nani?
Mke wangu, naandamwa sana na ndugu zangu, tena naandamwa kisa mtoto. Nisikilize mke wangu, mimi na wewe ndio wenye nyumba, mimi na wewe ndio muhimili mzima wa ndoa yetu. Hao ndugu hao hawachangii chochote mimi. Sasa unapokaa kuvumilia kwamba unaandamwa, unasemwa, unavumilia, unakuwa unakosea. Unatakiwa uniambie mumeo, mimi nijue nafanyia nini kazi. Sijui kama umenielewa. Nisikilize mke wangu, sura yako inaonyesha kabisa imejaa huzuni mzito. Sura yako inaonyesha imekosa kabisa nuru kwa sababu ya manyanyaso ya ndugu zangu, lakini uniambii, nitaifanyia kazi.
Hapo kwenye kulifanyia kazi. Sitaki ugombane na ndugu zako. Wale ni ndugu. Wewe fanya uwezavyo, lakini ugomvi na ndugu zako sitaki. Mimi ni mpitaji tu na wale ni ndugu zako.
Hili swala naitafutia ufumbuzi, lakini nakuahidi kwamba sitagombana na mtu na utakuwa ufumbuzi wa amani tu. Sawa baby? Basi ndugu yangu, ndio hivyo. Kiukweli naona kabisa ndoa yangu sasa iko matatani. Changamoto ipo kwa mama kijijini huko. Mama kijijini anafoka sana juu ya mtoto, kiasi nampelekea hata mke wangu Fina hana amani, hana amani kabisa. Na hao naona walikuja ndio wametumwa kuja kuchunguza hilo swala. Sasa washapeleka majibu. Basi kama mama hajafoka asubuhi, atafoka mchana. Kama hajafoka mchana, basi subiri moto usiku. Mtihani sana ndugu yangu, nina mtihani mzito sana.
Pole sana brother. Pole sana kwa magumu unayopitia.
Asante ndugu yangu.
Mimi labda niweze kusema kitu kimoja. Usisikilize sana ndugu. Alafu swala lako wewe na shemeji, ndugu haliwahusu kiundani zaidi. Alafu kuhusu mtoto ni majaliwa ya Mungu. Sasa inawezekanaje binadamu anamdai mtoto sana hivi mpaka kiasi kwamba blaza anakosa hata furaha? Umepoteza kabisa nuru yako.
Ndugu yangu Haji, ingelikuwa ndugu wa kawaida tu, mimi wala hata asingeniumiza kichwa, wala hata asingenipasua kichwa. Lakini mzazi ana sauti yake kwa mtoto, kwa maana bila mzazi sisi tusingefika hapa tulipo. Sasa mzazi wangu mimi ndo anapiga kelele, hawa ndugu wanafuata mzazi vile anavyoongea. Sasa inakuwa kero. Yaani ndugu yangu kama hajapiga asubuhi basi mchana. Mtihani sana ndugu yangu.
Sema ajabu sana brother. Ni mtu anadai mtoto kabisa hivi.
Ndio maana mimi nachanganyikiwa sana ndugu yangu.
Lakini brother, unajua mzazi anatakiwa awe na mipaka yake, sawa? Unajua kwenye swala kama hili mzazi achukue nafasi kubwa kiasi kwamba akukosesha amani brother. Kabisa. Yaani sikupelekee hivyo, anakuumiza mzazi na ndugu zako kwa kudai mtoto. Wanaingilia majukumu ya Mungu. Haipendezi.
Ndio hivyo ndugu yangu. Ya kweli haitoishi.
Sasa kwa nini ufikirie plani yako ya kumwacha shemeji? Wacha waongee. Wewe muamini Mungu tu peke yake basi. Maneno ya binadamu brother, utakuja kunikumbuka. Kaa na shemeji, msikilize shemeji, sio kumsikiliza bwana shemeji.
Nimekaa nimeitafakari kwa kina kabisa, nimeona nikushirikishe hili swala. Mke wangu, kutokana na tatizo letu ambalo tuko nalo na ninachokitafuta hapa sio kitu kingine, mke wangu, natafuta amani ya moyo wako na pia mimi amani ya moyo wangu.
Jambo gani hilo?
Mke wangu, kama nilivyosema kwamba natafuta amani ya moyo wako, natafuta na mimi amani ya moyo wangu.
Ndio niambie.
Yaani kuvunja hizi kelele kelele. Nafikiri mke wangu unajua kabisa kina ndugu zangu wanavyokukosesha wewe amani. Muda wote wewe unakosa amani kwa sababu ya ndugu zangu. Pia kelele kelele mimi za kupigiwa simu na mama kijijini zimekuwa too much. Kwa hapa ninachokutafuta ni amani ya moyo wako na ya kwangu.
Amani gani hiyo? Mbona unanitisha wewe niambie.
Sikutishi mke wangu. Mimi ninachokiona mke wangu, yani wewe Fina mke wangu.
Ndio mimi Fina.
Ehe. Utembee na Haji mdogo wangu, utembee na Haji ili upate ujauzito. Ukipata ujauzito tu
Nini?
Utembee na Haji.
Yaani mimi nitembee na Haji?
Utembee na Haji.
Ehe.
Utembee na Haji ili upate ujauzito. Ukipata ujauzito mtoto anakuwa wa kwetu.
Hivi hilo umelifikiria au binivuli imekutoka tu? Umekuja umelibwaga hapa.
Nimekaa nimetafakari sana, nimetafakari sana sana sana.
Kwa umeona ni, yani umeona suluhisho ni kutembea na Haji.
Yani mimi kama ni dili baina mimi wewe, yani siri mimi wewe na Haji.
Hivi aliyekwambia kwamba mtoto atakayezaliwa ni wa kwako? Mtoto sio wa kwako, mtoto wa Haji. Na mtoto hawezi kukupenda kwa sababu wewe sio baba yake.
Sio swala kugombana. Alafu ukienda kwenda kuasisi mtoto huko, ukienda kuasisi mtoto, mke wangu, mtoto anakuja hapa tayari ameshazaliwa. Au unaona hapa wadogo zangu akina Chevu hapa, yatakuwa maneno hapa. Siko umeelewa, atakuwa maneno hadi mama yatampata kwa kijijini na kwa itakuwa kelele. Unaona? Kwa hiyo lakini ukipata ujauzito, si watu wanaona siku, mwezi mpaka miezi 9. Na siri inakuwa mimi wewe na Haji.
Hivyo nafikiri kuna kitu cha siri ambacho utakifanya usiku, kuamka asubuhi kishajulikana sehemu zote.
Mke wangu, hii siri na kwangu mimi, wewe na Haji. Hakuna mtu mwingine yoyote atakayejua hiyo siri.
Hakuna siri ya watu wawili. Kuhusu ile swala mimi siwezi nikafanya hivyo. Wewe kama umenichoka niambie. Kwa tunapajua.
Swala kuchokana limetoka wapi mke wangu? Swala kuchokana limetoka wapi sasa?
Kipengele hiki jamani.
Hebu tafakari mke wangu swala hilo.
Nitafakari kwenye kitu, yani mimi si.
Naam kaka, nimesikia wito.
Sawa. Nimekuita mdogo wangu. Nimekuita nina tatizo. Na tatizo hili nataka unisaidie mdogo wangu. Ninachokiomba, naomba utembee na shemeji yako.
Shemeji?
Utembee na shemeji yako sababu mimi nina matatizo. Mimi sina uwezo wa kumtia mimba mwanamke yoyote yule. Na pia nyumbani washaanza kelele. Mama anapiga kelele kila leo. Wadogo zangu kule nyumbani unawajua wanapiga kelele kila leo. Unaona? Na hizi kelele ambazo ziko humu ambazo wanazopiga wakina wadogo zangu wakina Chevu hawa wamepokea maagizo kutoka nyumbani kwa mama. Na ndio maana kelele zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mimi sina uwezo kumtia mtu mimba. Naomba wewe tembea na shemeji yako, lakini ibaki kuwa siri ya watu watatu tu, mimi, wewe na shemeji yako. Tafadhali nisaidie juu ya hilo.
Brother, kwa hiyo umekaa na mipango yako yote kupanga na ukaona jibu lako sahihi mimi nitembee na shemeji, si ndio?
Ni kwa nini Haji unaficha aibu yangu? Yani bora aibu ibaki kuwa ndani kuliko kutoka nje.
Hapo sio kuficha.
Chevu unamjua, Chevu anaweza katoa mambo nje akawa hadharani. Tafadhali, tafadhali Haji, tafadhali nisaidie ndugu yangu.
Haiwezekani brother. Sawa. Umenivunjia heshima sana. Sikutegemea kwa siku ya leo kama unaweza kuniambia hivyo. Kwa nini brother unataka kufanya jambo kwa kusikiliza maneno ya watu? Nitembee mimi na shemeji ili iweje? Nafikiri kutakuwa na siri.
Hii itasaidia hata kulinda ndoa yetu. Wewe ni part of family. Wewe ni sehemu ya familia yangu. Please nisaidie ndugu yangu.
Naomba uniheshimie. Umenivunja heshima sana brother kwa siku ya leo. Siwezi nikafanya hivyo. Na usifikirie kabisa kwamba nitafanya. Na sitolifikiria sana ombi lako. Sawa bro.
Karibu mama.
Asante.
Karibu kabisa.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo? Karibu.
Sijambo.
Karibu ukae.
Asante.
Karibu kaa mwanangu.
Asante.
Karibu kabisa.
Za hapa nyumbani?
Nzuri, sijui za huko mama.
Ah, mimi nzuri.
Hawajambo wazazi?
Hawajambo, si wewe. Ah, mimi kuja kusalimia na kusaidia saidia kuchambua mboga.
Nashukuru kwa upendo wako. Mungu akubariki sana.
Haya.
Asante. Mwanangu,
Ale.
vipi? Kuna mtu yoyote ameleta barua kukuchumbia huko nyumbani kwenu?
Hata hayupo alileta.
Kweli?
Hayupo kweli.
Nashukuru. Basi unaonaje ukiwa mka mwana wangu mimi nilete barua kuja kuchumbia huko? Maana mimi nakupenda.
Kwa yule Chefu. Kaka.
Kwani Chefu sio mtu?
Ah, mimi simtaki.
Lakini hapana, sio kwa ajili ya Chefu. Kuna mwanangu yuko huko mjini, ndio huyo ambaye nataka kuoe, ni kaka yake na Chefu.
Kama mjini haya, ila kwa yule Chefu hasa mimi simtaki.
Basi mimi nashukuru mwanangu, nitafanya taratibu zote za kuleta barua ya uchumba, ili mradi umekubali, nitaongea naye, tutakuja kukuoa, kwa sababu kila siku ukipita pita hapa leo inanidonda. Yaani we mtoto nakupenda, si unaona hapa tulivyopendeza mwanangu?
Nakupenda pia mwanangu, nitashukuru.
Kweli? Asante wao. Basi subiri, tulia tu mwanangu.
Haya, mimi naisubiri, ila kwa yule Chefu mimi sitaki. Labda huyo huyo tu wa mjini.
Nishakwambia sio Chefu, kaka yake Chefu yupo, ana kazi yake huko mjini. Za leo. Hawajambo watoto. Haya, umewaona hao ndugu zako wakina Chefu? Sawa, nashukuru kama umewaona. Na unajua kilichowaleta? Kama hujui mwanangu, mimi naumia sana. Mimi nataka mjukuu. Natamani niitwe bibi. Ni muda mrefu nimesubiri kwako, naona kimya kimezidi. Umri huu sina mjukuu hata wa kusingiziwa. Na kuomba fanya juu chini, na muhitaji mjukuu mwaka huu, nimechoka. Na kama basi utakuwa huwezi kuniletea mjukuu wewe, nitafanya maamuzi ninayoyajua mimi. Naomba nielewe, nitafanya maamuzi ninayojua mimi. Itabidi nimlete mwanamke kutoka huku kijijini uoe. Tena hiyo haina kubisha, haina nini, yani itakuwa kama mwajala vile. Habari ndio hiyo. Haiwezekani mwanangu ukakaa na mwanamke miaka yote hiyo, hakuna cha mtoto wala cha mimba ya kusingiziwa. Mimi nimechoka. Haiwezekani huyo mwanamke kawa anajaza choo kila siku, anajaza choo tu bila faida, eh? Umri unakwenda tu mwanangu, umri unakwenda tu. Sasa basi, naomba mwanangu, nakupenda. Kama nakupenda, niletee mjukuu. Nimechoka kukaa peke yangu bila mjukuu. Wewe nilikuzaa mimi, na unatakiwa unizalie mjukuu niwe naye. Basi sina mengi ya kukwambia, jitahidi sana. Mimi nataka mjukuu, mwambie huyo mkeo, mimi nataka mjukuu, nimechoka. Naangalia jirani, vijukuu vya watu, watu wanacheza na wajukuu zao, mimi peke yangu ndo sina mjukuu. Kwa sababu gani? Mimi nilikuzaa na wewe uzae. Upo? Nishamaliza. Nikiona kimya tu natia mguu huko huko. Na mke wangu nishamtafuta mwanamke mwana wangu kutoka huko huko kijijini. Utataka usitake, utakuja kuoa. Habari ndio hiyo. Haya.
Karibu ndugu yangu.
Mama kachoka.
Yaani kachoka kafikiri sijui nikatoka mkoa gani kutoka nje huko kapanda ndege kumbe basi.
Kachoka huyo. Lakini kwa wale kule anaongoza kupanda vilima. Baba baba.
Lakini mbona mengi kidogo?
Tunashukuru za siku.
Ah, salama, sisi tunashukuru tu Mungu hapa.
Naona wenzangu mmehamia.
We ni mbea haki ya nani? Vinakuhusu? Vinakuhusu?
Wewe mbona unataka kutoa siri zangu tena?
Mwanaume mzima mbea. Tena wewe si ukoje?
Hivi nyewe mambo yenu bado hamjaacha tu.
Wafana kisokomoko wewe mtulia.
Mama bwana, karibu hapa, sisi ndo tupo. Mimi nikajua labda utapapea ushapasahau.
Ndio maana nimewapigia simu mje kutupokea. Peke yetu nafikiri tungeweza.
Kweli ingekuwa ngumu sana.
Huyu wenyewe alikuwa hapajui njia.
Lazima ubadilike.
Mjini tena hapa mama wewe.
Alafu naye mambo yako bado hujayaacha wewe.
Ushamba huo.
Huo ujinga wako mimi sipendi. Umesikia? Nishakwambia acha utundu utundu wako. Ndio maana hata wachumba wanakukataa hivyo.
Wewe nalo neno.
Nimejua kuzaa jamani.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Nilisahau. Da, unajua kuna haribu watu. Shikamoo mama. Nilisahau.
Haya, marahaba, mbona hamumsalimii mgeni?
Huyu mama kwa kweli mimi ndo nimekuwa maana ndo kwanza nimemuona wallahi tena.
Kwa hiyo msalimii mtu mpaka umjue jamani.
Ah.
Mbona mnanitia aibu? Au ndio mmekuja mjini tena mshakuwa mjini, si ndio? Makubwa.
Shikamoo.
Haya.
Lakini mama, huyu ndo yule ambaye tunazungumza.
Hilo ndio jibu, pigia mstari.
Ah! Nikishinda nimsahau hata kidogo. Shikamoo. Hiki chombo. Mama, hapo umeleta mtu. Hapo umeleta mtu.
Nakwambia wewe acha tu. Angalia kitu.
Hichi kitu mama. Yaani hichi hata mimi mwenye moyo mgumu chomoka.
Kwanza tulia kwanza, mnyanyuka nguoni.
Haya. Geuka.
Wewe mtoto unanidatisha mimi wewe.
Sasa unapiga kelele wakusikia na wewe.
Mama ngoja basi ngoja nipeleke mizigo.
Huyu tena hana hata dogo.
Wewe beba.
Umbea tu. Una kelele kibao. Hiyo furaha tena.
Nimenasa mzigo.
Unaona wanangu. Umesikia wanangu? Wanangu, mimi nimekuja, naomba mniambie mrejesho wake. Ile kazi niliyowatuma mmefika wapi? Je, kuna mtu yoyote anakula kula kindimu hapa ndani au anatafuna tafuna udongo au mkaa? Naomba mniambie, ndio nililojua.
Tulia kujibu. Tulia. Sikiza nikwambie mama. Humu ndani hamna anayekula udongo, anayelamba ndimu, anayetafuna mkaa. Yaani hamna chochote, yaani kama mnaishi anaishi mazombi. Kwanza sisi tumekuja ndo tumechangamsha hii nyumba. Haikuwa mazombi tu ni kimya.
Yaani kwa kifupi pale mama tumepigwa na kitu kizito.
Za kichwa tunampiga za hapa.
Pale. Mama yangu, umeona wewe umri wako? Laiti kama baba asingekufa. Wewe saizi baba unamzalia wewe. Lakini huyu mtoto mbichi tu, lakini hata kizazi hana. Ndio shida kujipiga vipandikizi. Na roho mbaya pale, roho mbaya ni. Alafu mama za ndani ndani nimesikia anajenga kwao. Kwao anajenga.
Bonge jengo.
Anachofanya yule, anatoa hapa, anahamishia kwao. Hapa mama sisi tunakula tembele, si kisamvu, yani mboga ambazo tulikuwa tunakula kule kijijini tumekuja kuzikuta huku.
Sema ukitaka kuamini tembele lile pale, mchana panapikwa tembele. Tembele lile pale.
Mimi ninachokwambia leo, nimekuja kufanya hitimisho.
Ah!
Kama mlikuwa mnasikia naongea na simu, ananiona kaka yenu mimi naimba nyimbo, maana nilimwambia kabisa kama ni huyo mke wako atashindwa kuniletea mimi mjukuu, mimi nakuja na mwanamke kijijini kumuozesha.
Ndio hiki chombo mama.
Haiwezekani mimi nimezaa alafu mimi nikose mjukuu.
Inaniuma, naona aibu. Si ndio angekuja wajukuu zangu kunisalimia. Tangia nimefika si mwanamke akuja kutusalimia. Kweli na maana yeye hajasikia kama mimi nakuja. Hata kama alikuwa hajui, hajasikia mlivyonipokea hapa tunasalimiana, asisikie kweli?
Anasikia vizuri.
Hivi mimi nilijua labda hayupo, mnanishangaza kwamba eti yupo ndani.
Kelele zote hizi.
Sasa wanangu, ndio maana nimekuja na mwanamke kabisa leo hii. Ndio zitajulikana mbichi au mbivu. Leo kaka yenu atake ataoa, asitake ataoa. Labda kama hakukaa miezi 9 katika tumbo langu. Mimi ndo mtoto wa Kinyakyusa wa.
Hilo nalo
Sisi hatuna za kijinga.
neno.
Mimi ndo Mnyakyusa. Haiwezekani ase anicheze mimi mtoto wa kiume. Hey, ngabagera nganile rosa. Yani lazima taoa. Leo mtaona picha.
Umbea.
Leo picha ndio mtaliona. Tulia hivyo hivyo.
Tumetulia mama, tunakuacha wewe utambe pale kwenye nini pale kwenye sijui 18 sijui nini pale.
Umbea mpaka kuongea huwezi.
Yule mwanamke si anajifanya yeye hawezi kumzalia mwanangu. Yeye kazi kula tu, kazi tu kujipendezesha.
Alafu angalia
Na kujaza choo.
Kweli jumba lote hili likose watoto jamani.
alivyokuwa na dharau.
Jumba lote hili wanacheza panya tu. Mimi nitakubali wapi?
Umesikia mama? Alivyokuwa na dharau. Umeona wewe umefika? Mgeni ule kafika. Sio kwamba tusikii, lakini hata ile kuja kukusalimia mama mkwe.
Imekuwa shida kaganda chumbani.
Sisi yenyewe hapendi hapa tukae. Yaani leo yake sisi tuondoke hapa leo kesho, leo kesho au sisi tuondoke. Hivyo hapo kalivimbisha domo kwa chumbani kwake.
Na mimi ndo nashangaa hivi mwenyeji nimekuja hata kuja kutusalimia na imekuwa shida.
Mimi nimekuja hapo ndio siku ya kwanza eti angalia wewe na dada yako mtalala chumba kimoja.
Huyo mwanamke
Kaniona emergency yake huyo.
unasema kweli?
Hama.
Wanangu, nyamaza nyamaza.
Mimi nikamwambia dada mwache tumkomoe huyu tulale chumba kimoja dada nikutie mimba tumkomoe huyu wewe apate mimba.
Yaani acha yote hayo. Leo mzizi unang'olewa.
Safi mama. Mama shikamoo ya tatu.
Panda mti.
Shikamoo mama.
Bwana brother, mimi nimekuita hapa kuhusu lile swala uliloniambia juzi. Nimekaa nimelifikiria kwa marefu na mapana. Nimeona haina budi brother yangu nikutoe katika udhalilishaji, nikukubalie ombi lako.
Mdogo wangu mimi nashukuru. Nashukuru sana sana sana. Sina kikubwa cha kukuahidi zaidi ya usiri. Usiri mzito. Tutafanya kwa siri nzito sana. Promise. Nitafahamu mimi, wewe na shemeji yako tu. Hamna mtu mwingine ambaye atakaweza kufahamu. Na kuahidi hilo ndugu wangu.
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka mimi kuhusu siri. Unajua hili jambo ni mzito sana brother. Nimekukubalia kwa sababu yako kakaangu. Sitaki udhalilike zaidi. Sawa brother. Ila wasiwasi wangu ulikuwa ni huo tu. Kwamba utadhalilika zaidi ambavyo haiwezi kutokea. Tulikuwa tunataka tudhalilike. Sasa
Karibu tupo shoga yangu.
Asante. Nakuona tu bwana.
Nipo kama kawaida yangu, nimetulia.
Mwenyewe. Shemeji wa?
Leo hayupo katoka.
Tuachane naye shoga yangu. Kuna kitu nimekuja kukuambia shoga yangu.
Kitu gani tena?
Si kuhusu ndoa yangu shoga yangu.
Ndoa yako?
Yaani wifi yangu na shemeji yangu wananisimanga kila siku kuhusu mtoto. Sio uzai, unakula chakula cha kaka tu, unajaza choo. Na mume wangu hilo limemuuma mno. Unamjua mume wangu hana uwezo. Mume wangu alichonishauri nitembee na mdogo wake Haji.
Mbona mimi naona kama sio wazo baya. Ni wazo zuri. Kwa nini usifanye hivyo?
Hadi wewe
Rafiki yangu, wewe unachotaka si mtoto? Furaha ya ndoa rafiki yangu ni mtoto. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Mtoto ndo kila kitu kwenye familia. Changamkia fursa. Hiyo ndo chance rafiki yangu.
Haya bwana, wewe kama umenishauri hivyo unaona ni sahihi, mimi nitalifanyia kazi hilo.
Hakuna jambo lingine tofauti na hilo. Naona mimi wako tena ni wazo zuri. Na ni wazo ambalo lipo sahihi, litakusaidia wewe kuheshimika na yeye pia mume wako kuheshimika.
Usijali wani.
Lazima nijali.
Nishakwambia usijali.
Nafikiri kitu utatokea chumbani unachukuliaje?
Kawaida tu.
Kawaida kwako sio kwangu mimi.
Wewe unaogopa nini?
Sawa. Nakubali.
Za hapa
Nzuri.
na kuona tu mama
Tupo.
Nimekuja shoga yangu. Lile swala tuliongea siku zile sikalifanyia kazi.
Wacha wewe.
Shoga yangu, shemeji yangu anajua jamani.
Una enjoy sasa hivi.
Nakwambia mahaba yote kwa shem lake.
Angalia usije ukanogewa ukamsahau shemeji.
Kwani mimi najali? Si ruksa alitoa mwenyewe. Kwani shida iko wapi? Asingekuwa ametoa ruhusa, basi mimi ningekuwa najishtukia, lakini kwa kuwa ruhusa katoa yeye mwenyewe. Hii hata kama akitukuta nimemlalia mapajani, sio shida zangu.
Pale kuna ndugu zake na mume wako.
Ha? Wao si shida ya mtoto.
Oh.
Shida yao ni mtoto, waache mtoto niwazalie basi. Si wanataka mtoto wangu mimi. He? Kwani mimi najali basi? Nimekufa nimezama.
Kama mume wako akikwambia labda ushapata ujauzito utoke pale, Utamwachia nani?
Niende wapi? Ha? Niende wapi?
Atakwambia utoke ukajifungue.
Niende nyumbani kwetu, nijifungulie kwetu, nijifungulie wapi yani?
Hata kwenu.
Mke wangu, jamani, leo umelala huko?
Ndio.
Kwani hukuniamsha sasa?
Niliona hakuna haja kwa maana nipo kwenye dini letu.
Sawa, lakini ungeniamsha japokuwa hata kwa kuniaga.
Ningekuaga ningekuwa natoka nje, lakini nipo humo ndani kwa ndani. Natoka chumba hiki, naingia chumba hiki. Kwa hiyo nimeona hakuna haja ya kukusumbua ulale.
Sawa. Mimi niko sebuleni.
Haya.
Aje. Samahani kwa usumbufu. Swala linaloleta hapa ni kuambia kwamba ule mpango wetu tunaotengeneza, mimi naomba leo uwe mwisho. Leo uwe mwisho kwa sababu kwa kipindi ambacho umetembea sana mke wangu, naamini kama ni mimba basi kashapata. Na hata kama haijapatikana basi tuache. Tuache. Kwa sababu mimi ni binadamu, anaumia.
Kwa nini unasitisha huu mpango?
Mimi ni binadamu, naumia. Si kana kwamba simpendi mke wangu, nampenda sana. Sana sana sana. Kwa hiyo mimi naomba ili swala basi iwe mwisho ndugu yangu.
Basi ushaona wapi asali imeondoka mara moja Afrika achwa bro.
Ni kweli.
Na huu ni mpango wako juu umeniambia.
Hakuna swala la kunogewa, hakuna swala la kunogewa kwa sababu hii ni kazi. Mimi ndio nimekupatia kazi. Na mimi huyo huyo ndo nasitisha kazi. Basi.
Na nakwambia kitu kimoja, huu ni mpango wako, sio wa kwangu mimi. Ulijipanga mwenyewe, sawa? Kama unavyoona na unavyojua kwamba mimi nina shughuli zangu sana huko nje. Umesikia bro? Kwa hiyo sawa, shauri yako. Kama umeamua mchongo tuzime leo sawa.
Basi sawa, haina shida.
Ila tusije tukafuatana tena bana bro, bana hivi na hivi na hivi na hivi, sitokuelewa unajua.
Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho.
Au vipi? Kama umeshindwa sawa basi. Mimi nilikuwa nakusaidia wewe. Mimi si unajua mimi na vitoto vyangu juu nje bro.
Najua.
Mimi nakusaidia wewe tu brother zangu. Kama umeona hivyo sawa, haina shida.
Sawa sawa.
Sawa.
Basi haya.
Samahani.
Bila samahani.
Kuna kitu nilikuwa naomba nikwambie.
Sawa, niambie.
Mimi nilikuwa naomba tuwe marafiki mimi na wewe.
Kwa marafiki? Hebu nielezee urafiki wa namna gani?
Nilikuwa naomba mimi na wewe tuwe wapenzi.
Kuwa wapenzi? Sifikiri kuwa na mpenzi. Sawa? Unajua hisia zako tofauti na hisia zangu. Haziwezi zikaenda.
Lakini kumbuka kuna kitu mnakifanya. Endapo jamii ikijua na watu wengine mtaumbuka.
Hebu rudia tena kwanza, sijakuelewa vizuri. Kuna vitu
mnavifanya.
Navifanya na nani tena?
Siku ukiweka hisia zako kwangu, kila kitu utakifahamu.
Kwa nini uweke hisia kwangu? Haujaona watu wengine wa kuwekea hisia, ni mimi tu. Mimi ni mtu mwenye heshima zake, siwezi kuwa na wewe. Wafuate tu machikibobo wengine ambao ukiwapa tu hisia first anakubali, sio mimi. Sawa?
Hivi kumbe wewe ni malaya eh? Kivipi yani?
Tena sikiliza, kilichokutoa hapa kukupeleka kule nyumbani kwangu kwenda kumtongoza Haji kitu gani?
Kilichonitoa hapa ni miguu yangu, na kilichonipeleka kule nampenda Haji.
Nampenda Haji. Kumbe we dada mbwa eh? We malaya mbwa tu, pumba chenga.
Leo ndo umejua hilo?
Ndo nimelijua, nilikuwa sijawahi kujua. Ningelijua mapema hata nisingekuchukulia kama ndugu, kama rafiki wewe.
Wow. Kumbe ulinichukulia kama ndugu. Mtu na dada yake wanatoka sembuse mimi na wewe marafiki.
Una haya.
Alafu ungekuwa unajua hivyo ungejionea wewe haya kwanza. Umetoka na shemeji yako afu bado unamng'ang'ania. Wewe si mke wa mtu wewe.
Kwa hiyo
dada, kaa ushikilie ndoa yako.
Kaa ushikilie ndoa yako. Mume wangu nilipewa ruhusa kutoka kwa mume wangu nitembee na shemeji yangu, wewe nakumania.
Kama wewe uliruhusiwa na mimi ruhusa ninayo kutoka kwa Haji. Sijui umenielewa?
Dada wewe, tena sikiza nikwambie, Haji ni wangu na umpati.
Haji umpati na Haji ataendelea kwa wangu. Koma wewe. Yaani pale kama ni sumaku dada ndio imeshashika. Yaani pale ndio stoki kama ni ulimbo ndo ndege kaisha nasa. Kwa hiyo njia nyeupe naomba ondoke.
Subiri.
Ondoka.
Nitakuonyesha.
Kipi bwana wewe, ondoka. Una lolote? Nenda bwana, nitolee jamu.
Ndugu yangu, mimi nimekuita hapa sina nia mbaya na wewe. Ila nataka nikwambie jambo moja. Wewe ni mwanamke mwenzangu na umetoka huko kijijini na mama. Mama lengo lake uweze kuolewa na mume wangu. Na tatizo hili wanaosema wao sijui mimi sizai na kula chakula cha mwanae tu, sio tatizo langu mimi, ni tatizo la mtoto wake. Na sio kwamba nakuonea wivu au sitaki olewe na mume wangu, hapana. Lakini mimi mume wangu nampenda. Nampenda sana na tumetoka wote mbali. Tumeanzia maisha ya chini, yaani godoro, godoro, chumba kimoja ndo tumeanzia mpaka sasa hivi unavyotuona tulivyo. Wewe ni kipenzi cha mama, anakupenda sana mama, na ndio maana kaamua kufanya haya yote. Ila na mimi pia napenda na ninaumia moyoni, natamani angalau siku moja tu na mimi nije kuitwa mama, lakini haiwezekani.
Kutokana na mume wangu hana uwezo wote ule wa kumpa mwanamke ujauzito. Ila kwa hayo yote nimejua mume wangu hawezi kunipa ujauzito, lakini nimemvumilia. Nimemvumilia na nitaendelea kumvumilia. Huenda ipo siku moja tutakuja kupata mtoto. Mimi yangu ndo hayo tu.
Haya, mimi nitatoka hapa na kurudi nyumbani na kurudi kwetu kwa mume wangu. Sitolewa na mume wangu. Endeleeni na mapenzi yenu, Mungu akijalia mtapata siku moja mtoto.
Haya basi sisi twende huko.
Niambie shosti wangu.
Kuna kitu bwana mimi nakuletea, naomba nikwambie.
Niambie. Funguka tu.
Hakuna mtu huko atakayenisikia.
Hakuna. Na hata kama wakisikia, kwani mimi nawaza?
Basi mimi
Wewe kama mume wako nipende nipende tu. Kwani mimi nawaza, mimi najali ama vitu hivyo?
wewe sasa. Sasa kuna kitu mimi nimekuletea. Kuna sijui ndugu yako yule, sijui nani yenu, shemeji yako anatoka na Haji.
Nani? Wewe mbona kama mgombanishi wewe?
Hakuna chochote. Yaani Haji anatoka na mke wa kaka yako mkubwa.
Hebu sikiliza. Wewe bwana usizunguke sana. Yaani wewe kama unanipenda mimi wewe nitokoze tu. Mimi mbona kama mwepesi kama maragi ya Mbeya.
Sasa unaona mimba alionayo mke wa kakako?
Yaani usione kwa sababu sisi zako tuko tunapiga kelele pale, shemeji tunataka mtoto, tunataka mtoto. Usione nini vile sasa unataka kulivurugua. Kwani wewe umbea wako umesomea wapi? Maana umetushinda sisi wewe. Umetoa wapi huo?
Bwana, sisi watoto wa mjini kila kitu tunacho hapa. Sikulazimishi ukubali. Fuatilia kindaki ndaki.
Ndugu wangu hayupo lakini hapa leo yani wewe Nina umeleta jambo la moto kabisa. Yaani upo serious kabisa kabisa kabisa, unachozungumza unamaanisha. Yaani hili lipo hapa. Tena ndugu wangu hapa hayupo hapa. Ila akirudi tu huyu atakoma. Huyu aje? Usikole atoboe. Nakwambia.
Basi wewe fuatilia utaniambia. Ila kuna sehemu naenda mara moja. Sitaki nipoteze muda sana. Kwa niko naomba tu na kitu nikuachie.
Wewe hicho kitu achana nacho. Yaani hili ulilonipa tu hapa limenitosha.
Ah bwana wewe.
Udugu.
Umekuja.
Mimi bwana kwanza nataka nikuache mwenyewe katika umbea.
Wewe.
Lakini kuna jambo la moto limenifika hapa.
Wewe,
Yaani mpaka maji yanashindwa kushuka. Bwana, hivi unasikia udugu wangu kwamba huyu wifi yetu anatembea na Haji? Usizimie bwana wewe, subiri kwanza.
Taarifa kama hizo nafikiri unazipokea pokea tu.
Tena udugu, ili jambo lilivyokuja nikasema mimi bwana nitahidi hili jambo liwe siri yangu. Nisimwambie mtu mwingine yoyote, libaki ndani ya moyo wangu, lakini ni sehemu ya kulihifadhi.
Ile linakukereketa.
Nikasema ngoja nimsubiri udugu wangu. Nimpe wakati ipo lipo hivi bila moto.
Habari za moto hizo.
Udugu tulia.
Za moto hizo.
Yaani hizi za moto. Tena yule aliyozileta yule sniper.
Wapi?
Yule sniper masafa ya mbali.
Wapi?
Na tena cha zaidi sio kutembea tu, mpaka ile mimba ni ya Haji, sio ndugu yetu.
Sina ndio.
Sasa unataka nini? Sikuelewa udugu.
Hebu nipe vitu, nipe vitu, nipe vitu. Nipe.
Hii Kasema huyu huo mtu wa wapi? Kalipata wapi? Sisi wa ndani tumeshindwa kulijua hili jambo.
Sema mnoko.
Nikasema hili litakuwa la mwisho kwenye umbea wangu. Nikishamwambia udugu wangu, inabidi hapa nalitoa kwangu mimi, nalipasia udugu wangu. Udugu wangu atalirudisha kwangu.
Afu
Alafu hapo tunaangalia tulipeleke wapi. Yaani hiki kitu nikikijua kiundani, ushahidi tunao. Sasa hapo unakosa mdomo tena wewe unakuwa tarumbeta. Tunasema hapo tunalimwaga hadharani. Atuletea mbegu ile, mbegu gani?
Ndugu. Mimi nakutegemea wewe, yani mimi nakutegemea, yani mimi nakutegemea wewe. Yaani ukiamua kuisarandua huko.
Sasa wewe sema unanitegemea mimi, alafu mwisho wa siku amekuwa wifi yako sijui pale unaanza kunimwaga. Nasikia hiyo mimba sana kwetu. Hiyo mimba sijui nini? Nasikia utembea nayo. Mbona mlango unafunguliwa? Unyamaze. Jambo ni naingia mimi kazini hili. Nafuatilia mpaka nijue mwisho wake upi, kama kweli ya kaka yetu ama ya udugu. Na kama yule bwana anakuwa mtu gani anafuatilia.
Maza sasa.
Nzuri mwanangu. Vipi, mbona na mabegi?
Mami naenda.
Ndio naondoka mwanangu. Kwani usikae kidogo, tutaondoka wote?
Hamna, mimi naenda, mimi siwezi kuharibu ndoa ya watu.
Mwanangu, siku zote mipango si matumizi. Nilivyopanga mimi, kumbe Mwenyezi Mungu amepanga lake. Na pia ndoa za watu nimeamini kwamba usiingilie. Kwa hiyo naomba tu mwanangu nisamehe kwa yote. Mimi ilikuwa kusudi langu akuoe, lakini imetokea hivi kama unavyoona mwenyewe. Kwa hiyo mwanangu, tu zaidi tusameheane. Mimi nakutakia safari njema, sawa mamangu?
Haya, mimi naenda.
Haya, safari.
Utaaga na wengine.
Haya, safari njema, Mwenyezi Mungu akutangulie. Haya mwanangu.
Mama, sasa unaenda wapi? Mimi si nipo.
Akutake nani naye na vitu. Ni mama huyu, ni mama.
Ni mama.
Siamini macho yangu.
Kwanza nikae huku mimi nitoke kwa mtani yangu.
Dada,
Ndio hivyo.
mlimetoka kufanya nini humu ndani? Kwenye chumba cha mwanangu Sultani. Kumbe Uchafu unaofanya. Ila Sultani ni ubishi wake. Nimemwambia kama huyu mwanamke hafai kurumagia wala kutafunia, lakini yeye mbishi na kung'ang'ania. Unaona uchafu anakufanyia
Mama, nyie juzi ndio mmekazana hapa, tusamee, tusamee. Mwana Isaya mkubwa ndio maana kwa nini hata roho ilikuwa inataka hata kuomba msamaha.
wewe.
Malazimisha haya mmeaona.
Basi ndio umeletwa kijijini kwa msaada jamani, mwanangu amekusaidia kwa vizuri ili ufanikiwe na maisha. Leo mafanikio yake malipo yake unaenda kumchukulia mke wake. Tena kabla hajaja Sultani, uondoke na huyu mbwa wako aende akakuoe. Wewe ndio umemwona mzuri kuliko mtoto wangu. Alafu cha zaidi, chumbani anapolala mtoto wangu ndipo nampelekea uchafu. Hivi wewe, hey, seta atatufuile. Tufuile tumekufa mwe. Seta hata. Mwanamke gani?
Paipenye.
Mwanangu mnayoona?
Mama, mimi hili nalijua, nilikuwa nalifuatilia unyayo kwa unyayo, mguu kwa mguu. Nalijua vizuri tu. Na ndio maana mama mimi nakwambiaje nini pale da.
Hata hii mimba sio ya Sultani.
Na hii mimba itoe.
Kabisa.
Hii mimba itoe.
Asa mbona aitoe na kati kwani
Haitoa tabaki nyumba hii.
Sasa ya kwetu.
Kinachoniuma
sasa wewe kwako sio huyu hapa.
Hivi we baba, hebu ngoja nikwambie.
Waondoke.
We hata aibu huna. Yaani ule huruma huna. Mtu amekusaidia maisha yako. We no bedi no godoro. Amekuchukua huko, amekuweka hapa. Unaishi, unakula cha kwake, kumbe unamsaidia na majukumu mengine. Chumba hichi, chumba hichi. Unatoka hapa sisi tunatoa chapati, tunaangalia TV, tuna watu ng'onga kisogo. Eh? Leo angalia eti mijasho anaimwaga kabisa huko.
alafu sasa nilimletea Sultani yule mwanamke uliyomuona yule. Nilimletea mwanangu aje kuoa kwa sababu tabia zako nimezisikia muda mrefu. Licha ya mbegu mwanangu chumbani kwake kwa mtoto wangu kwenye kitanda chake, kweli ni uchafu gani jamani? Hii dunia imeisha. Sasa eti hata tufuile watu wao. Unamzalisha mwanangu hivi. Tufuile sasa hata marafiki wewe.
Tufile. Tufile.
Ikizo kimalike. Ikizo tufuile langu hicho. Tena muondoke kabla hajaja mwanangu Selemani, muwe mshaondoka hapa wewe na mmeo. Umesikia? Muondoke tufuile sio. Hey.
Mama, Chevu mdogo wangu, mtakuwa mnawashutumu wao, lakini hawana makosa. Mwenye makosa ni mimi. Mimi ndo nina matatizo. Mimi sina uwezo kumtia mwanamke yoyote ujauzito, na hii imethibitishwa kabisa na madaktari. Na hii siri hakuna mtu yoyote anayejua zaidi ya mke wangu tu. Mke wangu alijaribu kuficha siri hii ili asijue mtu yoyote, lakini kutokana na changamoto zako mama na wadogo zangu akina Chevu, mimi ni lazima mimi nione njia mbadala ni kumuomba Haji atembee na mke wangu ili mke wangu apate ujauzito. Kwa hata ujauzito ambao anao mke wangu sio wa kwangu, ni wa Haji.
Ati?
Nimefanya hivi ni kukupa furaha mama yangu. Nimefanya hivi ni kumpa furaha ndugu yangu Chevu na dada yangu Tabu. Mapenzi yanauma mama, asikwambie mtu. Mapenzi yanauma sana. Ikanilazimu mimi kumwambia Haji, kama mtu ameshapata ujauzito basi aache hili swala. Lakini Haji alinihakikishia kitu kimoja kwamba eti asali haionjwi mara moja. Nikamia anaongea masiara tu, kumbe alimaanisha anachokisema.
Mama, wewe ndio chanzo cha mimi kufanya haya. Laiti mama ungekaa kuniombea dua ama kumwombea mke wangu, wala isingefikia huko. Lakini wewe ulifosi. Ulifosi mama. Mimi nitafanyaje sasa? Hawa wanawake wanatustili mengi ya kwetu sisi wanaume.
Basi mwanangu, basi baba,
Unahisi mimi nafanyaje mamangu?
basi mwanangu,
Aje ndugu yangu.
yanatosha.
Imeshagundulika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ikiwa mtoto ni wa kwako aliyekuwa tumboni, basi chukua na mwanamke. Chukua na mwanamke. Mimi acha nikae. Kama Mungu ameandika mimi siku niwe na mtoto, basi nitakuwa na mtoto.
Sema hivyo mwanangu.
Kitu kikishindikana kwa daktari, lakini kwa Mungu kinawezekana mama.
Kweli baba, ina maana kwako mimi sitapata mjukuu tena.
Unajua kaka, mimi ndugu yangu bwana, kiukweli naomba utusamehe.
Selemani,
Na utusamehe pakubwa sana, kwa sababu kuna mengi pia tumevifanya humu ndani. Tulikuwa tunamkosesha amani shemeji, tunamlaumu. Lakini mimi nilikuwa sifahamu kwamba yote yanasababishwa na mama. Kumbe sisi tumeingilia ugomvi ambao hautujui wapi ulipoanzia. Sisi tumeshirikishwa tu nini, kumbe mama yeye anajua undani kabisa ya matatizo. Lakini kaka, wewe kosa lako ni moja tu. Yaani ulikosea padogo tu. Kwa sababu gani? Wewe unajua kwamba wewe una tatizo. Pia unanijua kwamba mimi ni ndugu yako. Lakini kwa nini usingeniita chemba ukaning'ata sikio ukaniambia mdogo wangu sikiliza, mimi nina tatizo. Unaelewa? Sasa kama mimi nina tatizo siwezi kumpa mimba mwanamke, naomba utembee na mdogo na shemeji yako. Mimi nikilifanya hicho kitu.
muone shetani mkubwa, ushaanza upumbavu wako.
Una tamaa wewe. Tamaa tuliangalia sura mbaya.
Mwanangu, tuzaidi tusamehe, maana juzi tumemfumania huyu mwanamke, hatukujua kama ni wewe umemtuma. Nimeongea mengi sana.
Aji, unaweza ukafanya nilichokwambia. Kama mtoto wa kwako basi chukua